What's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, full of time, welcome. Welcome back, full of time, feel welcome. If you're new here, Papa, welcome. If you're new here, Mama, welcome. And don't forget to subscribe. Cling, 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 cling. The notification bell, don't forget about it. And if you've always been here, my boo boo, my honey, my darling. Mkiniona hivi mwalimu na vitabu vyake, mnajua ni funzo. Ehe, funzo maalum. Ngoja mwanzo nitinge miwani, alafu sasa tuendelee, ngwambie nini leo tunafanya hivi. Ehe, tinga miwani mwanzo, alafu sasa ndo nionekane profiling anaitwa nani? Profesa. Nionekane profesa, yani naweza nafundisha watu waliohitimu kiakili, si watu ambao wanayumba yumba maakilini, watu ambao waliohitimu akilini. Ehe, mi mama niko hapa kwa ajili yenu leo hapa sasa. Hapa leo tunaandika listi ya Idi. Listi ya Idi na listi ya sherehe yoyote ile mama ambao uko nayo. Wakati kuna sherehe ndio wakati mwafaka. Wakati mwafaka wa kumfanya mbaba wako, yani unamnyonga kistaili ya mfuko. Yani mfuko unaunyonga mpaka anabaki haezi hema. Lakini kuna wengine wanamnyonga mpaka mbaba haezi amka sasa tena. Wanajisaulisha kwamba kesho pia ni siku utamtaji huyo mbaba na mfuko wake, unajua? Hapo sasa ndo mimi nataka kuwapatia design za kunyonga, lakini si kwa sana. Yaani unanyonga alafu unaacha mtu apumue ili aweze tafuta za kesho. Maana wanawake tunajijua. Tunajijua wenzangu jinsi ya kupiga makumbo. Unampiga mume wako kumbo, yani mpaka hata akija akishtuka. Ah, mwenzangu ulishanunua kiwanja. Ehe. Sasa nataka kuwafundisha staili mwafaka. Yani ya kuomba hela yani kimjini mjini. Unaomba hela ukijua kesho ipo. Unaona, unaomba hela na kumfikiria pia yule mbaba. Yani hiyo hela unaiomba ni kiasi kikubwa kweli, lakini yeye mwenyewe asikii roho ikimuma. Yeye mwenyewe pale alipo umemnyonga mfuko, lakini bado anahema. Anahema juu juu, lakini pumzi bado ziko. Unaelewa? Sasa hivyo ndo nataka niwafunze. Sasa wakati wa sikukuu, iwe sikukuu yoyote, iwe ni Idi, iwe ni Krismasi, iwe ni Pasaka, iwe ni New Year, hapo ndo wakati mwafaka wa kuomba hela mwenzangu, ukapata mtaji wa biashara mpya. Mtu asikwambie lolote wakati kuna sikukuu yoyote. Na tena hapa kwa wewe kama una watoto mwenzangu, mtaji wa biashara nono yenyewe unaenda kupata. Wakati wa sikukuu yoyote, na unajua mbaba wako si mgumu mama. Unajua kuna wale wengine viumbo vigumu vile havilainiki. Yaani sijui vigumu kama nini. Maana nilikuwa nikisema vigumu kama kangumu, lakini kangumu ukiitia kwenye chai inalainika. Kuna baba wagumu mama. Kuna baba wagumu kama chuma. Iko tu. Hailainiki hata kesho. Sasa hapo mwenzangu, hapo mimi sijui nikusaidieje. Lakini mimi naongea kwa wale ambao baba tunajua wagumu lakini wanatoa. Haya. Kabla tujafika mbali mama, nataka niwaambie na mapema. Wewe mwenyewe ndo unajua kiwango cha mbaba wako. Wewe mwenyewe unajua mizani ya mbaba wako. Kama tunavyojua vidole havitoshani, ndio vile vile wa baba wetu hawatoshani, si ndio? Mimi mbaba wangu labda ni wa 100, mbaba wako labda ni wa 1000, na kuna yule mwingine mbaba wake labda ni wa laki. Sasa kwa hivyo mama, nenda kulingana na mfuko wa mbaba wako. Usiende ukamwambia mwenzangu nataka laki, kumbe mwenzako ni wa 100. Sasa alafu uende ukasema mami alikutuma. Sikukutuma. Nimeanza na dharura, nimeanza na lijidisclaimer hapo mbele nakwambia. Nimewekea lijidisclaimer pa, lijidisclaimer hilo pa. Wewe ndiyo unayejua uzito wa mbaba wako. Usiende kuomba laki, ye mwenyewe ni wa 1000. Na usiende kuomba 1000, ye mwenyewe ni wa laki. Sasa wewe ndio unajua uzito wa mbaba wako. Mimi nakupatia tu mfano. Sasa wewe utajua mwenyewe, utaenda utampiga kumbo la vipi mwenzangu. Tukimaliza hapa hiki kiramadhani sikukuu kikiisha hivi mwenzangu, kila mwanamke ana mtaji wa biashara mpya. Tena tuangalie nyuma ndo tunasonga mbele mama, si ndio? Haya, sasa tuanze. Sasa hapa tunaandika kilisti cha Idi. Hii wazungu wanakuambia ni, hii wazungu wanakuambia ni egg. Ile si egg, huwa ni ile EG. Ehe. EG. Ehe, hapo sasa wanakuambia hapo mbele sijui EG, mnajua maana yake nini. Sasa mimi nimekuja na kitabu changu. Hapa, nimekuja na kitabu changu mwenzangu.
Tunavyojijua wanawake sisi pia huwa visirani, yani mbele ya Mungu. Hata uwe mwanamke mzuri vipi, kuna wakati wengine wewe ni kisirani. Kuna wakati tu umembumburusha mbaba yenyewe bila hata sababu. Bila hata, na tunavyojua hawa ni watoto. Saa zingine wana sababu, saa zingine hawana sababu, na saa zingine wanafanya vitu vidogo vidogo vinatuudhi we. Sasa ndo kisirani kinaingilia hapo. Hapo hatukatai, tunalikubali. Mwanzo jikubali mwenzangu, wewe ni kisirani, jikubali kabisa. Na kama hizi siku chache hapa katikati mwenzangu, kabla tuanze kuomba pesa, tunasafisha nia, tunasafisha njia. Unajua, you are clearing the pathway. You clear the pathway. So tunasafisha nia na njia ya kumfikia yule mbaba yetu. Hata kitabu kile tunaenda tunaomba laki, mbaba anaitoa bila kufeel kitu ndani ya roho. Sawa? Hafikirii oh, juzi huyu mwanamke alinikaripia. Hafikirii juzi huyu mwanamke mbona alinitolea ukali. Tunasafisha nia. Kama tunavyojua hapa, tuseme sikukuu yetu Jumanne. Sasa hapa tumebakia sijui na visiku vinne hivi ama vitano. Hivi visiku vitatu ni vya kulainisha nia. Hivi jana umejijua uko kisirani. Sasa mwenzangu hivi ameondoka mwenzako asubuhi umefura. Sasa hivi mwanzo anza kusafisha nia, chukua simu yako. Mbabangu he, jamani mbaba la azizi, roho yangu, umefika kazini, nilikuwa nakujulia hali. Ashtuke mwanzo. Unampiga na wema wa kumshtua. Mpaka kuna nini? Hivi akaye akijua kuna jambo geni linakuja, lakini sasa hajui kama ni jambo zuri ama ni jambo baya. Maana jana tayari wewe ulimtikisa huyu mbaba wako. Sasa tunasafisha nia ya kuomba hela za sikukuu. Na hapa kwa hela ya sikukuu ndio tunapata mtaji mpya wa biashara. Sasa ukishasafisha nia hapo kwa mbaba, umempigia mbaba wako, hello mme wangu, umefika kazini. Na unajua hapo ametoka saa 2, saa hii saa 4 mwenzangu, unampigia unamjulia hali. Ehe. Yaani kidogo kidogo tena hapo mpigii pa pa, atakushuku. Hiyo saa 4 ukishampigia unamgoja saa 10 hajarudi nyumbani. Sasa ile saa 10 si wanako, kwa hiyo unapiga ile time ambayo watoto washarudi nyumbani. Kama una wana, kama hauna wana mama utabidi umetafuta inaitwaje? Mchuzi mixing, yani excuse ingine ya kumpigia baba yako. Kama una wana unampigia, jamani babangu acha nikuchekeshe. Unajua mwanako amefanya nini eh? Ni hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani story hata kama hakuna mwenzangu, changa story umwambie. Sijui utatoa wapi hiyo story, lakini changa story umwambie. Unamlainisha ile nafsi. Ile hasira inamtoka polepole. Maana ukija ukianza kusema babangu basi nisamee, nilikuwa nimefanya hivi, atajua ndio huyu kuna kitu anachokitaka. Msamaha baadaye. Msamaha unakuja baadaye huo. Sasa hii tunalainisha tu roho. Unampigia unamwambia mwanao alifanya hivi na hivi, mnacheka eh. Ama kama hata una mwana unamtilia hadithi za uongo. Yule shoga yangu mpe umbea. Hivi mnajifanya baba yenu wapende umbea. Mimi babangu apende umbea, lakini ndo ashazoea baba. Apende asipende umbea atapata, maana sina mwana kumwambia mwanake amefanya hivi. Sawa? Sasa mimi nampigia, unamjua shosti yangu huyu, na unamwambia tunacheka. Hata kama story sijui ni ya lini, unaifufua mwenzangu, unaifufua unaileta ya leo. Bora yule mbaba amecheka, bora yule mbaba nafsi imefurahi, hakuna bugdhi ndani ya roho yake. Yaani imenyororeka vizuri hiyo roho. Sasa hapa tunanyororesha roho. Jioni akirudi, mume wangu umerudi, mume wangu hivi na hivi. Unaanza kumuuliza mume wangu, kazi yako imekuwaje? Huo uulizi, lakini leo baba uliza. Uliza mama. Mume wangu huko ulikoenda vipi? Ehe, muulize hata paka mamake. Mamake anaendeleaje? Wewe una miaka 3 hujaulizia hata mamako vya yafanya, yuendeleaje? Anaumwa haumwi hujui. Wakwe wako hujui hata wako upande gani. Hizi ndo story unafaa umpigie mbaba wako ili umfikie mfukoni kwake. Ndo nakufungua macho sasa mwenzangu. Mamako, babako, ndugu zako, sijui na unajua yule ami yako mimi nilikuwa nampenda yule, lakini siku hizi hatuongei, sijui nini, nataka kujifanya itisha namba hapo, unajua utampigia lakini itisha tu namba. Tunalainisha roho. Siku ya pili unda kisa kingine kipya, mfurahishe babako nini na nini nini na nini. Alafu sasa tunakuja tunampiga kumbo kwaba. Ehe, sasa hiyo tuseme siku ya tatu ameshaingia. Mnajua viumbe vilaini hivi, ukivitendea wema siku mbili tatu vishasahau. Si kama sisi huwa tunakumbuka kila siku. Mi baba huwa ni viumbe dhaifu hivi, umtendee wema siku ya kwanza, pili, ya tatu, atasahau mwenzangu. Hata kama ulikuwa umemsikia, umemwambia nitakuua, atasahau.
Lakini si kama sisi tunayabeba marohoni. Mtendo mbaba alilitenda miaka 5, lakini bado unamkumbusha mpaka leo. Lakini baba akisahau amesahau mama. Sasa hizo siku 3 zikishapita, baba unampiga kaba kumbo. Mwenye kumtia kabare ni amtie kabare mpaka macho yatoke mama. Bora tunatoka na mtaji wa biashara. Tunatoka na vipesa pesa vyetu vya kuweka kwenye kibubu. Vipesa vyetu vya kuweka kwenye kibubu, vile vipesa vya wanaitwaje? Immaculate. Kama ile ambulance mtu akiwa ana emergency. Ehe. Sasa tunaweka pesa kwenye vibubu, pesa za emergency. Kama hutaki kufungua biashara ziweke kwenye vibubu emergency. Sasa siku ya tatu hiyo ishafika, mwenzangu unakuja na list baba. Ehe, sasa hivi tumesema tunatengeneza listi ya sherehe, na sherehe inayokuja ni Idi baba. Lakini sasa ile sherehe inakuja mama, usianze na yako. Hapana. Hapa tumeonyesha tunamjali mbaba. Na hivyo hivyo ndio tunaendelea kumjali huyu mbaba wetu, unajua? Ehe, ukishamjali vile anaona mke wangu jamani siku hizi amekuaje jamani? Ah, asante Mwenyezi Mungu. Umemrekebisha. Ah, asante Mwenyezi Mungu. Pale pale asante. Hapo umeshamlainisha roho. Hapo hata mambo ya msamaha ashasahau. Msisi kuomba msamaha mwenzangu mwiko. Unaomba msamaha basi pole. Lakini sasa tumesafisha nia. Msamaha pale hata kama ulikuwa umemnunia, msamaha utakuja baadaye. Sasa msamaha wetu hauji sasa hivi. Nimesema msamaha baadaye. Msamaha baadaye. After tushapata kama kwenye kibubu. Unachukua pesa zako, mume wangu wewe basi nisamee ile juzi nilifanya hivi na hivi. Lakini ukaomba msamaha sasa atakumbuka. Atakumbuka, atasema oh, kumbe huyu mwanamke alikuwa anaomba msamaha ndio ili nimpe pesa. Kwa hivyo msamaha hatuombi sasa. Msamaha hatuombi sasa, tunaupa muda ule msamaha. Sasa tumeshalainisha ngozi. I mean tumeshalainisha roho. Sasa unakuja na listi lako. Katika ile listi mama, hata kama una wana, ile listi, hata kama una wana na wewe mwenyewe upo, uanzi na wana wako ama uanzi na wewe mwenyewe, unaanza na mbaba wako. Unaanza na mbaba wako katika hiyo listi ya sherehe. Sasa sisi sikukuu imefika, watu wanataka kula, watu wanataka kuvaa, watu wanataka kwenda mahali wakasherekee, watu wanataka kwenda kujivinjari mahali. Sasa wewe unaanza na mbaba wako. Nisikize kwa makini. Usiende pale ukaanza wewe bibi, sijui niqab, sijui nini. Hapana, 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 tunalainisha ngozi. Hata zikija zikitoka baba hazina uzito. Tumempiga kumbo la kisawa sawa, yani kumbo mpaka hawezi amka, lakini bado atajiamsha. Yani kwa vile tumelilainisha lile kumbo, atajiamsha aende akatafute tena. Siwe mwenzangu umeomba, sasa sikukuu imefika, mwenzangu umeomba Idi mpaka mbaba hana nguvu tena kwenda kutafuta ada ya shule. Maana ulizila na kukuzila hizo ulizila na maguvuguvu. Yani hujazila wenyewe wanakuambia hujazila ki digitali. Mambo ya zamani tumeacha. Mambo ya kijijini acha kijijini. Hata kama uko kijijini sasa mambo ni digitali. Mambo kwa wepesi. Mambo tunacheza na encyclopedia. Encyclopedia. Yani hapa akilini. Ile wanahitaji wazungu encyclopedia. Kisaiko ile psycho ya hapa. Unacheza naye kisaikolojia. Unacheza naye kisaikolojia hapa kwenye akili. Hatutumii nguvu. Nguvu kijijini. Hapa mjini akili. Umeelewa? So tunacheza naye kisaikolojia pale. Tumeshampoza akili, akili imerudi chini. Hapa anajiona yeye na mbingu hakuna tofauti, yuko huko tu yaelea tu kwa mahaba mahaba nuni. Mke wake amebadilisha hulka, mke wake jamani ni mpole, mke wake jamani anamtendea mema, mke wake jamani anamjulia hali. Mama na wewe ulikuwa umjulii hali. Mke wake siku hizi anamletea habari ambazo alikuwa hata hazipati kitambo. Hata nikwambie siku ya kulainisha roho zingine nimpe tu mume wako umbea. Hakuna mambo mengine jamani. Hawa wanaume vitu vidogo vidogo mletee tu umbea, shogangu wewe aliachwa. Basi mnamwona nena, mfanye rafiki yako. Mtie umbea, hamna wana, tia umbea. Kama mnaona mpatie stories za wale watoto wako chenye wamefanya mchana, mchangamshe. Hapa tunacheza naye hapa. Tukishacheza naye hapa tunakuja tunambwagia bomshe lilo. Baba lakini Al Jazeera. Haoni mbele arudi nyuma, lakini ndo hivyo. Ushambembeleza, itabidi atoe, alafu atarudi kuzitafuta zingine. Sasa tunaanza pale. Kisukukuu hichi ni cha Idi.
Listi yako inaanza na kanzu la mbaba. Pale kitu cha kwanza, kitu cha kwanza kanzu. Hata usifikirie tumbo kula nini na nini, mpige nalo kanzu la mbaba, kanzu lake mwanzo unalifikiria hilo kanzu lake, kanzu lake na walai, unaandika hapo kanzu na walai. Mme wangu kanzu na walai yako mimi nitakununulia kanzu na walai tuseme 2000, wewe unaipiga maradufu tata, ndio pale isipoingiliana ingiliana atakupatia 3000. Maana ukiandika pale 2000, wa baba nao akili zao hazifanyi kazi saa zingine. Ukimwandikia 2000 akwambia kanzu gani 2000, shika 1000. Sasa wewe unacheza naye kiwewe, unampigia double baba. Na nimesema kama mume wako ni wa 500 mwandikie 1000. Kama mume wako ni wa laki mwandikie 200,000. Kama mume wako ni wa 1000 mwandikie 2000. Hivi vidole havitoshani, ndo vile vile mbaba anaitwaje? Mibaba yetu haitoshani. Mbabako akiwa ni wa chini mwekee kiwango cha chini mama. Usiende ukafatane na mami mimi kwa kuwa nimekwambia mbabangu ni 1000, wewe pia unaenda unang'ang'ana na 1000. Utaharibu nyumba yako, shauri yako. Unampatia kiwango ambacho unajua mbaba wako anaweza. Unajua wewe umeishi na mbaba wako, unamjua mali anafika, mali haizi fika. Sasa pale mali anafika ndo mwenzangu unampiga double ndo akupatie ile pesa unayotaka. Unaelewa? Sasa umeandika hapo kikanzu 4000. Kanzu na walai hiyo ya kuswalia asubuhi 4000. Ukitoka hapo unajikujia we mwenyewe. Unajikujia we mwenyewe. Mme wangu wewe unajua utaenda kuswali. Mimi pia nilikuwa nataka jalbabu la kuswalia. Jalbabu la kuswalia 3000, andika 6000. 6000 mnamna atakupatia 5000, 4000. Unanunua jalbabu 3000, kimoja unaweka kwenye kibubu. Baba. Kama una wana hapo mbaba wana wewe. Unajiweka mwisho, yani unajifanya kama ujifikirii. Aone huyu mwanamke wangu, jamani anatujali mimi na wana wangu. Jamani, pale unaweka kikanzu cha mtoto, unaweka kijalbabu cha mtoto. Unapiga vile vile dabo. Baba. Sawa? Wewe unajifikiria wa mwisho. Haya, tukitoka huko kwa kuswali, mwenzangu unakuja hapa. Tena pale pale chini, wewe si ni wa mwisho, tena unamfungia na pale chini. Mume wangu, hapa nitamwekea mbabangu kivesti cha kuvalia ndani ya ile kanzu na kama kilinen cha white cha kuvalia ndani ya ile kanzu, ama ni kishoti cha white cha kuvalia ndani ya ile kanzu. Unafunga na yeye chapter ya kwanza hiyo. Pa, unaifunga. Umempeleka kisaikolojia hapo. Lakini kila kitu dabo dabo. Ndio pale akija akishusha akisema mke wangu mimi sina hii nakupa, lakini bado unabakia na zingine kwa mfuko mama. Umenielewa? Umenielewa? Unapiga kila kitu pa pa pa. Ndio hata akishuka mama bado bei iko pale pale. Ukimpatia bei sahihi akishuka yule utalia. Sawa? Tunamaliza hiyo ni asubuhi kuswalia. Ehe, tunakuja mchana. Mchana pale mmekaa nyumbani nyumbani nini na nini, mume wangu kidera mimi. Ehe, hapo kwa kidera wanaume hata huwa hawana mambo mengi. Yeye atatoa tu lile kanzu lake abaki na kivesti chake na nani. Sasa kwa hivyo utawaambia mume wangu mimi kidera cha kushindia nyumbani. Kile nikimaliza kupika na mimi tule na familia kabla hatujaenda mahali, unamwandikia hapo kidera. Dera 1000 unampiga 2000, 2000. Hamna kupatia 1500, 500 mfukoni, 1000 unanunua dera lako. Na lazima ununue hivi vitu akuone navyo, ndio kesho uweze pia kuomba tena. Atakumbuka, mume wangu, mke wangu alipendeza ile siku ya Idi, anatoa. Si mama wewe umepewa tena unaenda unavibania, unavibania sasa siku ya Idi mwenzangu unakauka, unapauka, yani unakaa jamani, jamani kunani? Ukipewa ni utumie. Akuone kabisa umevitumia, ndio kesho utapewa tena. Lakini ubao watu wengine wetu sisi pia si wagumu. Yani wagumu mpaka milini kwetu. Pesa umepewa lakini kwenda kununua tu kijidera kile cha kumfurahisha mume wako macho huwezi. Kwa nini lakini? Ukipewa mama nunua. Aone kabisa hiki kitu kipya. Sijai muona nacho mke wangu. Unaona? Hapo sasa bado tuko kwa mavazi. Bado tuko kwa mavazi. Haya sasa ukija hapa wanaume wengi siku ya sikukuu huwa hawana haja hata na nguo mpya. Sasa hapo sasa ndio kuna kindumbwe ndumbwe. Hapo wanaume wengi huwa hawana haja na nguo mpya kabisa. Sisi ndio tunajitaradadisha huko nje, lazima tuonekane na kina yahe. Lakini hamna neno. Pale pale unamtia. Mme wangu, wajua asubuhi hatukukunulia makubadhi ya kwenda kuswalia. Lakini mimi nakutaka tu uwe na kubadhi lipya siku ya Idi jamani. Afu basi kama utaongeza kijinsi kimoja, utaongeza na t-shirt moja, hata kama utavaa siku ya Idi lakini siku nyingine utavaa mme wangu.
Unaandika pale kubadhi jinsi na shati la mbaba, unaweka bei nganga mara mbili. Ukishaeka hivyo mama, alafu sasa wewe hapa katika hapa buibui la kushindia na kusherekea hapa, sijui na nguo za nini hapo, sasa unapiga mixology yako na watoto. Maana ukienda wewe unakwambia unatumia mengi, wewe una hina, una handbag, una vipochi sijui na sasa hapo unafanya mixology, unamchanganya yule mbaba. Ukiweka kinguo cha msichana unaweka na buibui chini kaa. Unaona? Unaweka na buibui lako chini kaa. Ukiweka kiatu cha mchana unaweka handbag na kiatu. Usiweke handbag kiatu chako mali. Eka handbag na kiatu mahali pamoja, ndo mpige bei ya pamoja. Ukimpiga bei tofauti atakuuliza mke wangu jamani, una hivi vitu vingi, una vihitaji vya nini? Unaona? Unampiga bei ya kwa pamoja. Unamwambia hivi vinakuja seti. Na hii ndo seti mpya jamani. Unamlainisha. Sio unamwambia sasa kama una utafanyaje? Hatuendi hivyo, tunawalainisha. Hivi viumbe pia huwa vinaelewa. Sawa? Unamlainisha. Umemshamchanganyia hapo msichana na wewe, alafu chini unampiga mtoto wa kiume kaa. Kama una mwana sasa hapa mwenzangu kimtumbwe ndugu uko nacho. Na kama baba yako ni mgumu, mama sijui tutafanya nini, lakini sasa tutaangalia. Kama una mume changanya vyake na vyako. Changanya vyake na vyako. Ukimwangalia, ukimwandikia jinsi, wewe jiandikie buibui. Ukimwandikia kubadhi, jiandikie handbag na kiatu. Umeelewa? Afu unapiga bei double. Unaandika hapo. Ukishamaliza hapo, sasa tumeshamaliza mambo ya mavazi. Mambo ya mavazi nini na nini, tunaingia kwa mankuli kula mwenzangu. Ile kula usiiweke mwanzo, listi ya chakula usiiweke mwanzo. Mama atakwambia tukishakula basi. Listi ya chakula iweke mwisho, ajue vya dharura ni vipi. Sasa unaona hapa katika hizi pesa za kununulia mavazi hatukuweka pesa ya sherehe. Hatukuweka pesa ya kupeleka sijui wana wapi. Maana hiyo pesa tunakuja tunaingiza hapa kwenye chakula. Ukimwambia mbaba basi tupatie shilingi 3,000 twende tukasherehekee tukapande mabembea, atakwambia 3,000 za nini bana? Sijui nini na nini. Nitapeleka yenyewe akienda banie. Hatutaki. Umtaji sherehe wala lolote hapo. Unamwacha hivyo hivyo. Hajua hawa watu hawataenda mahali. Sasa hapa kwa chakula unampiga na kumbu lingine sasa, unamnyonga kwa chakula sasa. Aone kama ataacha tusile. Unampiga kumbu kabisa. Mbea mume wangu Ramadhani vitu vilipanda na Idi vitu vimepanda. Mko watu watatu lakini unampigia chakula wali nyama sijui nini nini. Unampatia listi ya chakula chote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukizidi unamwekea vitu ambavyo hata hutafanya mwenzangu haezi jua. Wanaume kwa chakula huwa ndo hawana lolote, bora yeye ameshiba. Mama nakwambia mimi, bora mwanaume ameshiba. Hayo mengine hata eti sijui utamwandikia samosa, katlesi, sijui mayai, sijui mkate wa nini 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 nini. Unajaza listi kabisa, jaza. Lakini katika hiyo listi tunapika vyakula vitano ama vinne peke yake kulingana na venye mko ndani ya nyumba. Sawa? Hapo asubuhi umejaza vyakula 30, lakini sisi tunapika vyakula vitano. Sasa kama bajeti ya asubuhi umempigia 5,000, unakaa ukijua hapa katika hii 5,000 akitoa bajeti ya asubuhi, 2 inaenda kwa chakula, 3 inaingia mfukoni. Utapeleka wanawako waende wakasereree kule Makadara, waende wakasereree sijui wapi, wakaogelee, wakafanye nini vyovyote bila kumuitisha hata shilingi yake. Maana ukimuitisha shilingi yake atakwambia nimenunua nguo, nimenunua sijui nini, nini, nini. Sasa hatutaki hayo maneno. Sasa tuna dili na kisaikolojia hapa juu. Tunawanyosha mwe. Umeelewa? Hapa kwa chakula cha asubuhi unaweka 5,000. Yaani wewe unaweka kile kiwango ambacho unajua mbabako anaweza kupatia na kile kiwango ambacho unajua hii akitoa itanitosha kwenda kusererea na wana wangu kule. Sawa, tumeelewana. Maana wakati wa sikukuu baba yetu wengine ndio haikai na sisi, inaenda huko kwa mirafiki yao. Utasema hiyo mirafiki yao ndio iliwapikia kula. Lakini sasa tuwakatazi, nendeni, mimi niacheni na wanangu twende. Na kuna wale mibaba mizuri ambaye itasema familia yangu tukaeni pamoja, hamna shida. Hata akikwambia twende pamoja, unafika pale unaambia mume wangu leo acha niku treat jamani. Kama kuna kiingilio mume wangu mimi nitalipa kiingilio. Ajui ni ile ile pesa yake, umempumbaza macho. Unajua jamani mke wangu jamani, ananifikiria, anakufikiria wapi na tulishawapiga kumbo baba. Chetu kimebaki mfukoni na chini tunakitumia hapo kwa chakula. Hata akisema anaenda na nyinyi pia wewe unajifanya unaweza, si kila kitu umemwachia sasa. Unaona? Haya, sasa hicho ni chakula cha asubuhi.
Kumbo kubwa linakuja kwa chakula cha mchana. Tena hiyo chakula cha mchana ukitaka kumbo kubwa mwambie naalika watu. Helelelele mama. Wewe unampigia hesabu ya watu 30 ukijua ni watu tuseme 8 peke yake wanakuja. Watu 30 tuseme kama 15,000. Watu 30, chakula cha 30,000 hapo nyumbani 15,000. Wewe ukipiga hamna watu ambao wataingia ni 8. Watu 8 wakiingia labda hata utatumia 5,000 10,000 kaba kwenye mfuko. Tukimaliza sikukuu tunafungua biashara, hatufungui wa mama. Unafungua maana mtaji upo nao. Nini kinakuacha uyumbe yumbe sasa? Wakati wa sikukuu ndio wewe uwe na maakili yako mwenzangu, ung'ang'ane ufungue kibiashara chako, maana kila siku umeshindwa ukimuitisha mume wangu basi nataka unipatie 20,000 niende nikafungue biashara, hayumo. Mume wangu nataka 500 nianzishe kuuza njugu hapa nje, hayumo. Mume wangu nipatie mtaji basi nianze kuuza mabuyu, hayumo. Sasa hapa ndo tunampiga makumbo ili tupate biashara zetu wa mama. Unampiga kumbo kilaini, yani kumbo ni kumbo zito kweli, lakini kilaini. Yani lile kumbo limelainika mpaka haoni uzito. Yani unampiga kumbo, sio umpige kumbo mpaka mwenzako ikifika sikukuu imeisha mwenzako hana hata ya kuendea kazini, haiwezi hivyo. Tena hiyo akiwa umempiga kumbo mpaka hawezi enda kazini, ikifika hiyo ni siku nyingine unamwambia mume wangu shikamia, nenda kanayo kazini. Maana pale unajua umeshajiwekea kibobo. Unaelewa? Unaelewa? Mpige kumbo yani mpaka awe na hamu ya kwenda kazini. Sio umempiga kumbo mpaka ameishiwa, kuishiwa ameishiwa, kazini watu hawaendi, yupo yupo tu. Yani sasa tupo tupo tu. Unampiga kumbo lakini unamtia moyo. Kumbo la kumtia moyo. Jamani achani. Jamani mke wangu huwa yanifikiria au anaenda kazini akifurahi. Hana chochote mfukoni lakini umempatia shilingi 100. Kwa hivyo anaenda kufanya kazi amefurahi rohoni. Unaona? Sasa hapo ndio nilikuwa nawaambia tunacheza na saikolojia. Hapa kwa chakula ndo mambo yote. Hata kama ualiki watu, mwambie unaalika. Siku ya Idi mwambie alikataa kuja, utafanyaje? Wanaume huwa hawabebi maneno rohoni. Eti sijui oh, ndugu yangu ulialikwa Idi hukuja, sijui hawabebi rohoni wanaume. Ah, sawa bana, tule sisi ambao tuko hapa. Lakini ingekuwa mwanamke ndo tungeabeba rohoni. Nilikualika sikukuu hukuja, nilipika. Wanaume hawana hayo. Hapo mwenzangu, hata kama ualiki mtu, ni wewe, watoto wako na mme wako peke yake, mwambie naalika. Ndio ile pesa ingie nyingi. Wewe mwenyewe unajua rohoni hukualika. Unajua kabisa hujaalika mtu na hakuna mtu ajae, lakini kwa kuwa wewe unataka tu zile za juu juu, zile rambi rambi. Hapo ndo tunacheza napo. Sawa? Unakula zile za rambi rambi. Unaambia mume wangu we, nimealika yule shangazi yangu, nimealika sijui nani wangu, sijui nimefanya nini. Kuna marafiki zangu wanatoka Nairobi wanakuja. Siku ya Idi kwani yeye atakumbuka? Labda atakuja kukumbuka jioni. Ah, jamani mke wangu uliniambia. Hapo ndo sasa mwenzangu hata unatia na riro, unajifanya umekasirika. Mimi nakwambia niliwaalika wale. Mwisho wa siku anakuja kuniambia sijui oh, sijui nini na nini, ati wamepata mali kwingine, sijui hawezi kuja, sijui na mwana mgonjwa. Ndio hivyo mimi nakwambia marafiki zangu yani siwaaliki tena, utasikia nakupoza roho mke wangu siwe hivyo. Kama wamekutolea sababu, wana sababu zao, elewa binadamu wana dharura. Mnalala ramstare. Hakuna ajuae nilimpiga kumbo mbaba wangu. Yeye mwenyewe hana habari. Yaani nimempiga kumbo, nimempiga kabare, yani huyo mume nimemuibia uwizi wa kimabavu mabavu, lakini tuko na raha. Maana huu ni uwizi wa kimabavu. Nimemuibia mchana peupe, lakini tunacheka, tumelala sisi jamani. Asubuhi nampashia maji yake moto, nenda kaoge mume wangu, nenda kazini, una fare jamani, shika mia hii. Nenda kazini, maana unajua ulimrapa zote. Hapo alipo hana hanani. Ehe. Sasa ndio hivyo mwenzangu. Kisikukuu ni wakati wa kutengeneza mtaji wa biashara. Sikukuu ikifika ni wakati wa kutengeneza pesa za kuweka kwenye vibobo. Sikukuu ikifika ndo huo ni wakati wa kutengeneza ile pesa ambayo umeamua kuitengeneza. Ehe, kutoka kwa mbaba wako. Maana hakuna siku zote hizi za hivi hivi ni uombe pesa za kwenda kununua tomato, ni uombe pesa za mtoto sijui ada ya shule, ni uombe nini. Na huku siku zingine ukimwambia nataka kununua kiatu kipya, akwambia oh, wajua mimi nina school fee ya kulipa. Ehe, sasa hii sasa sikukuu imefika mama, jiangalie. Jiangalie mama. Tunawapiga kaba kumbo. Anaanguka huko, lakini kesho yake awe na nguvu baada ya kwenda kazini kutafuta. Kama ni kumnyonga, unamnyonga mpaka macho yanamtoka. Lakini kesho yake bado Aingize pumzi, arauka aende wapi? Kazini akazitafute tena. It's your beautiful mommy. I love you all so much. Bye.